Mechi ya Simba na Coastal Union iliyokuwa inachezwa kwenye uwanja wa KMC Dar es Salaam imeisha kwa kutoshana nguvu, yani kufungana 2-2. Simba ndo walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa nahodha wao Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alifunga goli hilo mara baada ya Ley Matampi, golikipa wa Coastal Union, kushindwa kudaka vizuri mpira ambao ulipigwa kama cross hivi, ilipigwa kama cross na Mtale. Haikuwa cross kwanza, ilikuwa ni kama shuti fulani la kitoto ambalo we don't know, wote hamna hata ambaye anaelewa mpaka sasa hivi kwamba Ley Matampi ule mpira ulimshinda kwa staili gani, lakini ndo hivyo mpira ukamponyoka na akamalizia Zimbwe Junior na wakapata goli la kwanza. Lakini goli la pili Simba wakaja kulipata kwa njia ya penalty ambayo ilifungwa na Leonel Ateba. Mara baada ya Simba kupata penalty, basi akapewa Leonel Ateba akafunga goli hilo la pili. Lakini kipindi cha pili kilipoanza tu dakika ya 49, Coastal Union walirudi wakafunga goli la kwanza, then ikawa 1-2. Mpaka dakika ya 72 Coastal Union waka level score. Waka level scoreboard ikawa 2-2. So mpaka game inaisha Coastal Union 2 na Simba 2. Kwa haya matokeo unaweza ukasema ni ahueni sasa. Ni kama Yanga sasa watafungua turbo zao kwa sababu mpinzani wao mkubwa ni Simba, lakini pia Azam naye alijitokeza hapa katikati, lakini ukiangalia Azam na yeye amepoteza poteza pointi sana. So sasa hivi Yanga wana concentrate wao na mechi zao, na imebaki ni timu moja tu ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa hivi ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Ni timu pekee ambayo haijaruhusu goli kabisa kabisa. Yaani kipa wake Djigui Diarra mpaka sasa hivi ana clean sheet za mechi zote hizo ambazo amezicheza. Huku kipa wa Simba ambaye mpaka mechi ya leo alikuwa bado hajaruhusu goli naye leo ameruhusu magoli mawili. Tena ukiangalia magoli yote ni kama uzembe fulani hivi wa golikipa mwenyewe. Ni golikipa ambaye anapenda kutoka lakini hayupo quickly kurudi kwenye goli lake. Ni kama anaangalia simbi za Diarra. Maybe labda anafuatilia mechi za Diarra anavyocheza, lakini Diarra ni mtu ambaye ni mwepesi sana kurudi. Anaweza kafika mpaka katikati ya uwanja akacheza mpira, lakini kurudi yupo very quick. Sasa hicho kitu kwa golikipa wa Simba Kamara bado unaona hajapata hayo mafunzo au hajapata hiyo elimu ya jinsi gani ambavyo anaweza akawa mchezaji lakini pia akawa golikipa kama Diarra anavyofanya. So ni rasmi Simba wamepoteza pointi 2 leo, wameokota pointi 1, kitu ambacho ni uchochoro kwa mpinzani wake, kwa maana ya mtani wake Yanga. Anaweza akapita kama risasi hapo kupitia huo uchochoro, na ikizingatiwa mechi inayofuata ni ya wao kwa wao inawakutanisha mara baada ya hapa Nation Team Break, baadaye tarehe 19 watakuja kukutana Simba na Yanga mara baada ya hizi mechi za kimataifa kuisha, kwenye mechi za kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 15, hapo kutakuwa na break kidogo kwa ajili ya timu za taifa. Baada tu ya kurudi watakuja kukutana Simba na Yanga ambayo itakuwa tarehe 19. Sasa ukiangalia kuelekea kwenye hii mechi, Yanga ameshinda goli 4 jana, lakini Simba leo ametoa draw. So unaangalia ni jinsi gani ambapo hii mechi kila mmoja anaenda kuiangalia kwa upande gani. So Yanga pia ataendelea kupambana ili hii mechi aweze kushinda ili akae juu kabisa pale, na Simba atatamani acheze vizuri hiyo mechi ashinde ili aweze kuretain pointi zile ambazo amezipoteza. Sasa itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa sana na naamini hilo. So ngoja tusubirie tuone nini kitatokea, lakini mechi ya leo imeisha, ndio hivyo. Simba amedondosha pointi 2 kwa kutoshana magoli 2-2.